Kule kuna vijana wapo tunaambiwa hawana kazi, lakini wana akili nyingi, wanataka kufanya mambo mengi. Mwingine anashindwa kulipa ada, lakini wanataka kumtrain wewe kwa ajili ya kukusaidia kuwa balozi kule. Mfano mzuri, tumetoka jana pale, kijana mmoja miaka 27 amepitia maisha ya mtoto wa mtaani. Story yake ukisikiliza ni very sad. Ameresult kutoka kwenye kupoteza wazazi kwenye ajali, wakafa wote. Dada yake naye katika miguu, wakakaa nyumbani ana miezi 3, analelewa na dada. Ameenda ameanza tu kupata akili, anamwangalia dada yake mlemavu, yeye mwenyewe ndo anategemea. Akatoroka akadandia gari akaja Dodoma, amekaa over 10 plus years hajawahi kurudi kwao, lakini yeye ndio tegemeo. Lakini brain yake ukimwangalia iko very good. Je, nyinyi mnafanyaje kama vyuo kuhunt, head hunt watoto wenye talent za namna hiyo, muwatengeneze wawe part and parcel ya kutumika? Kila sana sikia hapa shortage of this and that and that. Ni hizi idara zilizoko makao makuu tunatarajia kwamba huko chini tukija sijui ndo Tengeru, huko ndo maendeleo yenyewe yanakotokea huko. Tunataka kuona chuo cha Tengeru kweli kina zile values. Nimesoma soma kwenye taarifa yao, wamejenga mpaka madaraja gani? Nyinyi ndio mmejenga daraja la wapi, Lugwiza au wapi? There is daraja limejengwa kwa
Jenga kivuko, mheshimiwa, cha Mto Malawa.
kivuko kinaitwaje huko, wanasoma nimekiona, kwa kuinitiate wananchi wapate ari ya kufanya, lakini ni matokeo ya chuo chenu. Hilo nikalipenda, nikasema ala, kumbe vyuo vya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii vina program huko huko, vinaweza vika penetrate kwa wananchi, vikachochea mambo fulani fulani yakatokea. Sijui ni kwa ukubwa gani, was that enough or not enough? Mpaka nika frame na hela, sijui akaokoa sijui milioni 12, sijui milioni 30, am I right?
Yes.
Kitu kama hicho. Na mujue, yani nawaonyesha hivyo, mjue kwamba sisi tunasoma.